Leo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanafanya uzinduzi wa kuelekea katika msimu mpya wa ligi nchini Tanzania na hususan utambulisho wa jezi ambazo rasmi wataanza kwenda kuzitumia katika msimu ujao wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Lakini licha ya kwamba jezi hizo zimetangazwa rasmi, kutakuwa na siku maalum ya utambulisho, kwa maana ya kwamba siku ambayo jezi zitatambulishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini Simba wametangaza rasmi siku ya Simba Day kuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, wakirudisha nyuma siku takriban 2 kutokana na kuanza kwa michuano ya Ngao ya Jamii tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo tofauti na ilivyokuwa katika siku zilizopita ama miezi iliyopita, miaka iliyopita kwenye uzinduzi wa siku ya Simba Day ambayo rasmi yenyewe huwa inafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwa kila mwaka, rasmi Simba wameamua kuirudisha nyuma mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Simba wamethibitisha pia kwamba watatambulisha siku nyingine mpya, siku ambayo watakwenda kucheza na klabu ambayo watakutana nayo kwenye mechi ya Simba Day, kwa maana ya kwamba hawajaweka wazi ni klabu gani ambayo Simba watakwenda kucheza katika mechi hiyo. Lakini kama ilivyokuwa sambamba kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, maana kwenye utambulisho mojawapo kabla ya wachezaji kuanza kucheza ilionekana nyota Che Malone Fondoh ambaye alizungumza na mashabiki wa Simba kwenye mkutano wa mwisho wa Simba ambao walikuwa wamezungumza na moja kati ya mabenki nchini Tanzania, na hapo walikuwa ni mashabiki wa Simba pamoja na wanachama kutoka katika matawi tofauti tofauti walipata nafasi ya kumuona live nyota kutoka nchini Cameroon Fondoh Malone. Leo hii Simba wamejitokeza na nyota Willy Essomba Onana, nyota kutoka nchini Cameroon ambaye ametokea kwenye kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazungumza katika utambulisho huo juu ya kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi na hususan siku rasmi ambayo jezi za Simba zitatoka pamoja na mechi ya Simba Day. Kwa hiyo kulikuwa na matukio tofauti tofauti juu ya Onana ambaye alipata nafasi pia ya kuonyesha uwezo akipiga danadana pamoja na kushiriki baadhi ya matukio ya hapa na pale na kuzungumza pia na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wengi walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha ya aina yake kwa mashabiki wa Simba kumshuhudia kwa mara ya kwanza Willy Essomba Onana, ambapo kimsingi anasubiriwa sasa katika eneo la shambuliaji atafanya nini katika msimu mpya wa ligi utakapoanza kutimua vumbi. Lakini ni picha halisi, maana halisi iliyobeba juu ya hamu ya kumuona Essomba Onana akianza kucheza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati ambapo anaonyesha maufundi yake, watu wengi walikuwa wakishangilia na kupiga makofi kutokana na uwezo mkubwa wa umiliki mpira unapokuwa katika mguu wake. Essomba alionekana mara kadhaa akiwa anapiga danadana, akirusha miguu huku na kule na kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kuupoteza mpira kwa haraka, kiasi ambacho mashabiki wenyewe walikuwa wanatamka kwamba tunasubiri kwa hamu kumuona Onana rasmi akianza kucheza na kikosi cha Simba. Muda wote kutoka hivi sasa Onana atapaa kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kushiriki kambi ya mazoezi kujiandaa na msimu mpya wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa, hususan mechi ya Ngao ya Jamii, ambapo ni mechi ambazo zinaanzia kwenye hatua ya nusu fainali mpaka fainali. Hii ni Sizia Sports TV, kaa hapa subscribe ili kupata madini na uhondo kutoka katika updates mbalimbali za kimichezo.